Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha. Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Bwana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku tena ambayo Mungu amefanya kwa ajili na kukaribisha katika kipindi chetu cha maombi na neno la siku. Na Mungu amenipa neema wiki hii utakuwa wa Mungu katika utukufu hii. Naamini Mungu sana sana kwa Chakula TV. Na kabla ya yote napenda kukukaribisha kwenye kambi yetu ya kiroho. Sasa tuna siku chache tu za kufika hiyo siku ya tarehe 30, na karibu jiandikishe kabla tujasema thank you. Karibu jiandikishe, gharama ni shilingi 50. Tuna tisheti, tuna pulova na kofia. Karibuni sana, karibuni sana. Usajili unaendelea. Tupigie, tunaweza kukusajili ukifika ofisini. Usajili ni popote. Wewe tuambie unataka kusajiliwa na sisi tutakusajili moja kwa moja. Gharama za usajili shilingi 50,000, lakini pia neema ya Mungu ni kubwa sana chakulani. Kwa hiyo hata kama hauna hiyo 50,000 bado tunakukaribisha. Tunakukaribisha kwa sababu tunatamani wote tukakue kiroho kwa kupata mafundisho kutoka kwa walimu mbalimbali, kupata maombi na neno la Mungu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Malango bado yako wazi ya usajili. Tunaweza kukusajili kwa online, tunaweza kukusajili ukija ofisini. Karibu, karibu sana. Na natamani wiki hii tutakuwa na kitu ambacho Mungu ametupa cha kujifunza na kuomba kwenye hii madhabahu. Kuhakikisha saa 11 alfajiri ya ukosi kuwepo, ili tuvuke pamoja pale Mungu anapotaka kutuvusha. Naomba tumshukuru Mungu kabla hatujaendelea. Mungu wetu Baba, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi yote, Mungu ambaye fadhili zako ni mpya kila asubuhi tunapoamka, Mungu ambaye huchoki kutuhurumia, Mungu ambaye wewe ni mwema sana kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa namna ambavyo unatupenda upeo. Asante e Bwana kwa ajili ya damu yako inayoendelea kunena mema kwa ajili yetu. Ilikuwa ni usiku na sasa ni alfajiri. Tumeendelea kuona mkono wako wenye nguvu ukituamsha kutoka katika usingizi mzito. E Bwana, tuseme nini juu ya hayo yote? Tunalibariki jina lako takatifu. Tunakuinua na kukutukuza wewe peke yako. Pokea sifa za mioyo yetu, maana unastahili. Asubuhi na alfajiri, e Bwana, tunakuja mbele zako kwanza kwa neno la shukrani. E Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neema zako. Asante kwa ajili ya huruma zako. Tunakupa wewe sifa, tunakupa wewe utukufu. Pokea, maana unastahili. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Miti inakushangilia e Bwana. Mimea nayo inainama na kuinuka mbele zako e Bwana. Bahari nayo inapiga kelele za shangwe. E Bwana, tunakushangilia peke yako. E Bwana, tunakutukuza peke yako. Tuseme nini juu ya uaminifu wako kwenye maisha yetu? Umekuwa mwema mno e Bwana. Umekuwa mwaminifu mno e Bwana. Katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya watu wako hawa e Bwana, wanaoendelea kutufuatilia kupitia mtandao kila siku bila kuchoka. Kiu na haja ya mioyo yao ni wewe. Kiu na haja ya mioyo yao ni kukutana na uwepo wako. Kiu na haja ya mioyo yao ni kuhudumiwa na nguvu zako. Na mimi kama mtumishi wako sina budi kupungua kwenye hii madhabahu, bali wewe ukazidi na kuongezeka. Bali wewe ukazidi na kuongezeka. E Bwana, wiki hii jitwalie utukufu. Tusaidie watoto wako tukuelewe zaidi ya mipaka tulio nayo. Fungua fahamu zetu e Bwana. Tunatamani kukujua zaidi na zaidi kupitia neno lako, kwa sababu ndani ya neno lako ndimo yalimo maisha yetu, ndimo tunapokwenda na kuwa na uhai wetu e Bwana. Neno lako ni msaada kwetu. Neno lako ni mwanga na taa. Neno lako e Bwana linatumulikia kwenye giza. Neno lako e Bwana linatuonyesha njia tunazotakiwa kuziendea.
Neno lako e Bwana linatufanya kuwa watu wako. Neno lako e Bwana linatuongoza katika jina la Yesu. Linatuonya, linatukemea na kutukaripia. Wiki hii tunaiweka wakfu kwa ajili ya kujifunza na kuomba. Tunaomba mbingu zako zituhudumie mpaka kwenye mtandao. Tunaomba e Bwana nafsi zetu zikahudumiwe, maisha yetu yakahudumiwe, uzao ukahudumiwe, elimu zikahudumiwe, biashara, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. E Mungu, usituache watoto wako. Ninaomba Roho Mtakatifu wako anisaidie kila aina udhaifu nilio nao, ili ya kwamba e Bwana niseme lile ulilolikusudia. Tunaiweka wakfu hii madhabahu ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi chetu tena cha maombi na neno la siku, na mbele yako ni mwalimu Skola Mbilinyi. Kama nilivyosema, wiki hii tutajifunza, na kwa wale ambao mnapenda kuandika, wanafunzi ambao mnapenda kuandika, andika namna ya kushinda vita ya njiani, namna ya kushinda vita ya njiani, namna ya kushinda vita ya njiani. Tunaposema namna, tunamaanisha mbinu zitakazokusaidia kushinda vita ya njiani au mambo yatakayokusaidia kushinda vita ya njiani. Ni namna au mbinu zitakazokusaidia kushinda vita ya njiani. Kwa hiyo tutaona kwa namna gani tuna vita kwenye mambo yetu njiani na namna gani tunaweza kushinda hizo vita za njiani. Kwa wiki hii tunapeana mbinu za kushinda vita za njiani, mbinu za kushinda vita ya njiani. Na moja kwa moja fungua na mimi kitabu cha Ezra mlango wa 8, Ezra mlango wa 8 mstari wa 21 na 22. Ezra mlango wa 8 mstari wa 21 na 22, maneno ya Mungu yanasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya vita njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Bwana u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Maana mkono wa Bwana u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Tunajifunza namna ya kushinda vita ya njiani. Kwa nini vita ya njiani? Kwa nini vita ya njiani? Tunaposema vita ya njiani, tunaangalia vile vikwazo au zile changamoto ambazo mtu anaweza kukutana nazo kwenye maeneo tofauti tofauti yanayohusu maisha yake. Vikwazo au changamoto mtu anavyoweza kukutana navyo kwenye maeneo tofauti tofauti yanayohusu maisha yake. Na hizo changamoto au hivyo vikwazo unakutana navyo njiani, manake havitokei mwanzo wa safari, havitokei wakati unakusudia jambo, havitokei wakati umeanza, vinatokea njiani.
Vinatokea ukiwa unaendelea, vinatokea ukiwa katikati ya safari. Kuna watoto ambao kipindi tunawapata walikuwa na maono mazuri, walikuwa na ndoto nzuri. Inawezekana Mungu akawapa na neema wakafika na elimu ya A-level, lakini walivyofika vyuo vikuu wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa mashoga, wamekuwa na tabia mbaya mbaya nyingi nyingi, vitu vingi vya ajabu. Wamekuwa wanavuta madawa ya kulevya. Unawaza kwamba nini umemkosea Bwana, unaomba na kuomba na kufunga, lakini huyu mtoto wakati huu akiwa mdogo alikwambia, mama, nataka kuwa daktari bingwa, baba, nataka kuwa rubani, nataka kuwa mtu fulani. Kwa katikati ya safari yake ya elimu amekutana na vita ya njiani ambayo moja kwa moja imeshambulia hatima yake, imeshambulia kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana pia hata ni wewe ulivyokuwa mlivyoanza maisha na mume wako na mke wako yalikuwa ni ya furaha, ni ya amani. Mlifurahi mkatamani kushuhudia kila Jumapili kwamba Mungu anatukumbuka, Mungu anatupa amani, Mungu anatusaidia. Lakini vita ya njiani ya mawifi imeinuka, hakuna tena amani. Wale waliokuwa wanasema huyu ni wifi yetu, saizi wanakudharau na kukutukana. Wale ambao walisema ni mashemeji, sasa sio mashemeji tena. Ni vita na mashindano, vita na mashindano. Kwa hiyo kuna namna ambavyo adui anaweza kukuacha na kuruhusu mwanzo wako uwe mzuri, na akashindana na wewe mbele ya safari, akainua vita katikati ya safari yako. Kuna watu tuna maswali ya vitu vingi, na moja ya swali ambalo wengi tunajiuliza, mbona mwanzoni haikuwa hivi? Mbona mwanzoni nilianza na amani? Mbona mwanzoni nilianza jambo hili nikiwa na nguvu? Mbona mwanzoni nilianza nikiwa nina bidii ya kuliombea? Mbona mwanzoni tulianza tukiwa tunashirikishana mambo kadhaa? Mbona mwanzoni tulianza tukiwa na ushirika na tukiwa pamoja? Nini kimetokea? Jibu ni vita ya njiani, vita ya njiani. Kuna mambo mengi unaweza kuomba na kupambana na kutaka kuyatatua, lakini leo nataka nikupe jibu la swali hili kwamba kuna vita ya njiani, vita ya njiani ambayo adui anaiachilia mbele ili kukuzuia kule unakoenda na unakotakiwa kufika, ili kukuzuia kule unakoenda na unakotakiwa kufika. Sasa kwa nini vita ya njiani? Kwa nini vita ya njiani? Jibu tunalipata kwenye kitabu hichi cha Ezra mlango wa 8. Nataka tusome mstari wa 22. Neno la Mungu linasema tena, maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa hiyo tunajifunza namna ya kushinda vita ya njiani kwa sababu tunaona kuna adui njiani. Kuna adui njiani. Kama kuna adui njiani, ili tushinde aina yoyote ya vita tulionayo, lazima tumejua na tumepeana mbinu za namna ya kumshinda huyu adui wa njiani. Anasema ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa hiyo tunajifunza namna ya kushinda vita ya njiani kwa sababu neno linatuhakikishia kuna adui njiani. Na hii habari ni habari ya Ezra wakati akiwatoa Wayahudi wa mishoni na kuwapeleka Yerusalemu. Na walipokuwa njiani, Biblia inasema walipofika kwenye mto Ahava, mstari wa 21 inasema ndipo Ezra akaamuru kufunga hapo kwenye mto Ahava ili wapate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kufuata kwake njia iliyonyooka. Kwa hiyo Ezra alijua pamoja na kwamba watafunga na kujinyenyekeza kwa Mungu na Mungu atawapa njia iliyonyooka, lakini bado mbele watakutana na adui wa njiani.
Inawezekana jambo hilo ulianza na Mungu kabisa, ulianza kwa kulikabidhi kwa Mungu kabisa, ulilitolea na sadaka kabisa, ulifunga na kuomba siku 21, ukajinyenyekeza moyo wako kama Ezra alivyoamua kufunga na kujinyenyekeza, lakini ukasahau kwamba una adui wa njiani. Na ndio maana watu huwa wanasema ulichokipata kwa maombi kinalindwa kwa maombi, kwa sababu kuna vita ya maadui wa njiani ambao watakuacha ufunge, watakuacha uyaombee mwanzoni, na wewe utaridhika kwamba niliomba Mungu akanijibu, niliomba Mungu akanipa. Sasa sina haja ya kuendelea kuyaombea tena, sina haja ya kuendelea kuyakabidhi tena mbele za Mungu. Lakini leo nimekuja kukukumbusha kwamba kuna adui wa njiani, kuna adui wa njiani. Na kazi ya maadui wa njiani, kazi ya maadui wa njiani ni kufanya mambo yanayohusu maisha yako aidha kucheleweshwa au kubaki pale pale au kufa kabisa. Kazi ya maadui wa njiani, unapokutana na vita au na zuio au na changamoto njiani, linakuwa limekusudiwa mambo muhimu matatu. Moja, kukuchelewesha, kukufanya usifike ulikokuwa unatakiwa kufika kwa wakati. Kama jambo hilo ulitamani lilikuwa linatakiwa kufanikisha au kufanikiwa mwaka 2024, adui anapotokea njiani na kukuwekea pingamizi au zuio, hilo jambo linaweza likaenda mpaka 2026 halijatimia, halijatokea, halijatendeka. Na sisi ni mashahidi, kuna mambo ambayo tunayo yana miaka na miaka tunayaombea kwa machozi na mpaka leo hayajatokea. Lakini mara nyingi tunasema kila nikitaka kufanya jambo hili nakutana na aina hii ya upinzani. Kila nikitaka kufanya jambo hili, kila nikitaka kufungua hii biashara nakutana na msiba wa ndugu yangu. Kila nikitaka kuanzisha haya mahusiano au kuanza process za kutaka kuoa nafilisika kabisa, biashara zangu zote zinafilisika na baki sina kitu kabisa. Au unasema kila nikitaka labda kuendelea na masomo, ghafla nakutana na ugonjwa ambao mpaka leo sijatimiza ndoto yangu ya kuwa mtu fulani, ni kwa sababu ya huo ugonjwa, kucheleweshwa. Lakini pia jambo la pili ni kubaki pale pale. Unapokutana na changamoto njiani au vita yoyote njiani, lengo la pili la adui kwenye hiyo vita ni kukufanya ubaki mtu yule yule usiye na matokeo. Siku moja nilikuwa natafakari jambo hili nikasema, sisi ni watu ambao ni matajiri sana na rohoni. Sisi ni watu ambao tuna mipango mikubwa na ni wakubwa rohoni, lakini sio katika uhalisia. Adui alichofanya, amejua mawazo makubwa na mipango mikubwa na maono makubwa tulionayo. Ameinua vita ya woga na hofu na kujikuta tunabaki watu wale wale tusio na matokeo. Inawezekana tuna mipango ina miaka na miaka haijatimia, tumebaki watu wale wale. Na bahati mbaya sana tuko kwenye dunia ambayo kwa sasa haiwaamini tu watu, haikuamini kwa maneno, inakuamini kwa matokeo. Haikupi tu nafasi kwa maneno, inakupa nafasi kwa matokeo. Kwa hiyo adui anaposababisha au anapoleta vita na kukufanya ukabaki mtu yule yule, lengo lake anapoleta vita, lengo lake ni kukufanya ubaki mtu yule yule. Na Mungu ametupa neema wiki hii ya kuomba, na ninakuhakikishia kwamba itakuwa ni wiki ya kugeuzwa na kuwa watu wengine. Hatutabaki vile vile, na kila vita ya njiani tutashinda. Sema amen, amen, amen. Na jambo la tatu nimesema kufa kabisa. Mara nyingi unaweza ukakutana na vita njiani ikafanya jambo lako au mambo yanayohusu maisha yako kufa kabisa. Kuna watu wamezikwa na maono yao, kuna watu mpaka leo kuna vitu walishavipotezea, walishaviacha. Ukiwaambia tena habari za hivyo vitu hawataki hata kuvisikia. Maana yake vimesha kufa, vimekufa kwenye fahamu zao, vimekufa kwenye fikra zao, vimekufa kwenye mioyo yao. Hawataki tena kuvisikia wala kuchukua hatua kuhusu hivyo vitu vinavyohusu maisha yao. Kwa hiyo kuna vita ya njiani ambayo ili ushinde hiyo vita unatakiwa kuomba, unatakiwa kuomba, unatakiwa kuomba. Na neema ya Mungu ni kubwa mno. Hii wiki tutakuwa na hayo maombi. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo nikuonyeshe mambo kadhaa hapa kabla tujaomba. Kitabu cha Mathayo mlango wa 14, kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 14, mstari wa 29 mpaka 31. Kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 14 mstari wa 29, nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Akasema njoo, akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, E Bwana, uniokoe. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kumbuka tunazungumzia vita ya njiani. Hii ni habari ya Petro wakati alipoona kivuli kinatembea juu ya maji, Petro akasema, kama ni wewe, ni Yesu unayetembea juu ya maji, niruhusu na mimi nitembee juu ya maji nikufuate. Na Yesu akamwambia, njoo Petro. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji. Petro alianza kwenda juu ya maji, alianza kwenda. Lakini mstari wa 30 nasema alipouona upepo akaogopa. Alipoogopa akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Kwa hiyo katika safari ya Petro ya imani ya kutembea juu ya maji, vita aliyokutana nayo ni vita ya upepo. Vita ya upepo. Lakini lengo lilikuwa sio tu upepo, ni imani ya Petro. Lengo la hii vita, lengo la upepo ilikuwa ni adui alitumia upepo ili kuishusha imani ya Petro. Na Mungu na Yesu anamwambia, anamwambia akisema, mstari wa 30 anasema alipouona upepo akaogopa, akaanza kusema, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, wewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Manake Petro alianza kutembea juu ya bahari kama tulivyoona kwa imani. Na alipouona upepo, Biblia inasema akaogopa. Alipoogopa akaanza kuzama. Vita ya njiani. Inawezekana kuna mambo na wewe ulianza kama Petro kuyafanya. Kuna hatua fulani ulianza kuzichukua. Inawezekana ulikuwa na mipango ya kitu fulani na ulishaanza process, lakini ulipofika njiani ukakutana na upepo na ukaogopa, na mara tu ulipoogopa ukaanza kuzama. Kwa kama alianza kuzama, Petro alichofanya ni kuhitaji msaada wa Mungu. Kwa Kiswahili rahisi, manake Petro hakuendelea tena kutembea juu ya maji. Petro hakuendelea tena kutembea juu ya bahari isipokuwa kwa msaada wa Mungu, wa Yesu kumshika mkono. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako, ili ufanikiwe, ili ufike kule unakoenda, ni lazima ujue kwamba adui anaweza kutumia kitu chochote, adui anaweza kutumia jambo lolote, adui anaweza kutumia mtu yoyote kuhakikisha kwamba haufiki kule unakotakiwa kufika. Kwa hiyo upepo haukumyumbisha Petro wakati anaanza kupiga hatua.
Upepo ulisubiri Petro apige hatua mbili tatu, halafu utokezee uone kama Petro ataendelea kwenda. Kuna vita tunakutana nazo hazitusumbui mwanzoni. Zinasubiri tufungue hiyo biashara, zituingize kwenye mikopo ya kausha damu tushindwe kulipa. Zinatusubiri tuanze mahusiano, zituletee historia za zamani tushindwe kuolewa na kuoa. Zinasubiri tutie nia ya kurudi shule, watu ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kutufadhili wafilisike, wasiendelee kutufadhili. Upepo haukumsumbua Petro wakati anaanza kupiga hatua. Ulisubiri apige hatua, ukaanza kumyumbisha, na bahati mbaya sana Petro akaogopa. Kwa hiyo nataka tu niendelee kukuonyesha hiyo vita ya njiani kwa mistari michache hapa, kwa milango michache hapa, na baadaye tutaenda kuomba. Kumbuka leo ni siku ya kwanza, tunaweka utangulizi. Fungua Mathayo hiyo hiyo 26, Mathayo 26, Mathayo 26. Fungua na mimi Mathayo 26 mstari wa 39, nikuonyeshe jambo lingine hapo. Naweka tu msisitizo na mkazo wa kwamba iko vita njiani, iko vita njiani, iko vita njiani. 39 inasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi kama utakavyo wewe. Hii ni habari ya Yesu wakati anauendea msalaba, na tunasoma namna ambavyo Biblia inamuelezea sifa za Yesu kuhusu msalaba. Alikuwa mtii, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mvumilivu. Sehemu nyingine anasema alikuwa mtii hata mauti ya msalaba. Na safari ya Yesu ilianzia kwenye kusalitiwa na Yuda. Na aliposalitiwa basi mateso mengi yalianzia hapo, akamkamata kumpeleka kwa Baraba, na Wayahudi wakasema afunguliwe Baraba na Yesu akamatwe. Na tunaona safari yake ya mateso ilianzia hapo. Safari yake ilikuwa ni ndefu yenye kuhuzunisha sana. Lakini alipoendelea na safari yake ya kuendelea msalaba, alifika hatua ambayo Biblia inasema aliendelea mbele kidogo, alafu akaanguka, akaomba akisema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama ninavyotaka mimi. Hakuna namna nyingine ambavyo Yesu angeweza kuukwepa msalaba. Hakuna namna nyingine ambavyo ingetokea kinyume na Yesu kuubeba msalaba, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa imetabiriwa tangu mwanzo. Ndivyo ilivyokuwa imetabiriwa tangu mwanzo. Kwa hiyo Yesu alipofika mahali amechoka, akaanguka kifulifuli na kuomba, kama inawezekana, Mungu wangu, Baba yangu, ni kweli nilikubali kubeba dhambi za watu hawa, ni kweli nilikubali kubeba maovu yao, lakini hapa nilipofika naona kama siwezi kuendelea, naona kama sina nguvu ya kuendelea. Ikiwezekana jambo hili liondoke, lakini sio kama ninavyotaka, lakini mapenzi yako yatimizwe. Maana yake Yesu alifika wakati ambapo hawezi tena kuendelea na safari yake. Mwili wa damu na nyama umechoka. Mwili wa damu na nyama umechoka, hawezi tena kuendelea. Manake vita yake ilikuwa ni ya njiani. Kama ingetokea wakati huo ameanguka kifulifuli na angegoma kuinuka, sijui ingekuwaje. Angesema Baba, hapa mimi nimefika mwisho, siwezi kuinuka tena. Kwa sasa hawa watu na dhambi zao, kila mtu asameheane ukoo na ukoo.
Kwa mfano ukoo wenu anapatikana kiongozi wa ukoo anabeba dhambi za ukoo na familia hivyo hivyo, lakini Yesu alikuwa mnyenyekevu akakubali kubeba dhambi zetu. Ninachotaka ni kuonyeshe hapa ni namna ambavyo aliishinda vita ya njiani ya kuelekea msalaba. Jaribu tu kuwaza kama Yesu asingeweza kuendelea tena, angeishia hapa. Leo tungekuwa na aina ipi ya story? Tungesema Yesu alisema atazibeba dhambi zetu, akafika njiani akachoka. Sijui, labda Mungu angetafuta namna nyingine ya kutusaidia kwa namna anavyotupenda. Lakini jaribu kuwaza, Yesu amefika mahali au wakati ambapo hawezi kuendelea. Vita ya njiani. Inawezekana na wewe umefika mahali huwezi kuendelea. Unasema, Mungu, ikiwezekana safari hii ya huduma ulionipa, kikombe hichi kiniepuke. Vita yangu imekuwa kubwa kuliko nguvu zangu. Maneno yamekuwa mengi ya kunikatisha tamaa na kutaka nirudi nyuma. Inawezekana na wewe unasema, Yesu, hii ndoa, hii ndoa hii kwa kweli, hii ndoa niliyo nayo, Mungu ninaomba hichi kikombe kiniepuke, lakini hamna namna kwa sababu ni ya milele, ni mpaka kifo. Kwa hiyo unachohitaji na wewe ni kama tu Yesu, ni kuruhusu mapenzi ya Mungu katikati ya hiyo vita ulio nayo. Lakini kikubwa ninachotaka nikuoneshe hapa ni namna ambavyo hata Yesu alifika mahali alikutana na hii vita ya njiani alipokuwa akielekea msalaba. Tunaposema vita, usifikiri tu kwamba utakutana na watu watakushambulia. Unaweza kukutana na hali ikawa ni vita yako, hali ikawa ni vita yako. Kwa mfano, Yesu alikutana na hali ya kuchoka na maumivu, ilikuwa ni vita yake. Kwa na wewe unaweza ukawa unapitia hali ya uchungu ikawa ni vita yako, hali ya maumivu ikawa ni vita yako, hali ya kuchoka ikawa ni vita yako. Kwa haraka haraka tena tuangalie kitabu cha Kutoka mlango wa 8 mstari wa 28. Kumbuka tunaweka msingi leo, tunaweka msingi wa kujua tu kwamba kweli kuna vita njiani na adui amekusudia mambo hayo matatu: aidha kucheleweshe, jambo la pili ubaki hapo hapo usipige hatua, na jambo la tatu alilokusudia ni hilo jambo life kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajitafakari we uko wapi, mambo yako yanayohusu maisha yako yapo kwenye levo ipi au yapo kwenye hatua ipi? Je, yapo kwenye levo ya kucheleweshwa? Yapo kwenye levo ya yako pale pale, manake hayaongezeki, hayapigi hatua, au yako kwenye levo ya ni maiti kabisa, ulishayasahau na ukayazika. Samahani. Na mstari Kutoka 8:28 neno la Mungu linasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeni. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeni. Bado tunazungumzia vita ya njiani. Farao anawaambia wana wa Israeli, ninawapa ruhusa mwende. Ni baada ya yale mapigo 10. Ninawapa ruhusa mwende, nendeni, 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 lakini hamtakwenda mbali sana. Na ukiendelea kusoma unaona namna ambavyo baada ya wana wa Israeli kuondoka Misri, Farao akawafuata, na walifika mahali ambako mbele wanaiona bahari, nyuma kuna Farao na jeshi lake, katikati wako wana wa Israeli. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba Farao alipochoka, alipoona yale mapigo 10 yote tayari, aliamua kuwapa ruhusa waende, lakini hakuchoka kuwafuatilia. Vita ya njiani. Wamefika njiani, fahamu zao zikiwa zimetulia, akili zao zikiwa zimetulia, kwamba tunamshukuru Mungu ametutoa kule na kuna mahali anatupeleka.
Na tunamshukuru Mungu kwamba sasa maadui zetu wa Misri hawatatukuta tena, hawatatupata tena. Ghafla wanafika mbele, wanaiona bahari na nyuma wanaona Farao na jeshi na kikosi kikiwafuata. Vita ya njiani. Ninapozungumza namna hii, jaribu kuwaza aina ya vita ulionayo ni aina ya vita ipi? Aina ya vita ulionayo ni aina gani ya vita ulionayo, na aina gani ya maadui unao? Kwa hiyo Farao akawafuata wana wa Israeli nyuma, na walipofika kwenye ile bahari, walipoiona mbele bahari, wakaanza kumlalamikia Musa kwamba uliona Misri hakuna makaburi mpaka umetuleta hapa tufie hapa. Kwa hiyo kuna namna shetani, kuna namna adui anaweza kuachilia vita kwenye maisha yako, lakini ni vita ya njiani. Nimesema hashughuliki na mwanzo wako, hashughuliki na leo yako, anashughulika na kesho yako. Kuna vitu usipovifanya leo kwenye maisha yako vinaharibu mpaka kesho yako. Kuna vitu usipochukua hatua leo kuvitenda, kuvitekeleza kwenye maisha yako, vinaharibu mpaka future yako. Kuna vitu vimefungwa kwenye muda, usipovifanya kwa muda huo na kwa wakati huo, unaweza kutegemea neema ya Mungu, lakini kumbuka tu kwamba adui anaweza kukuzuia kuvifanya kwenye wakati wako wa leo ili kuizuia kesho yako yenye nguvu na utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumalizie kitabu cha Mwanzo 45:24, alafu tutaingia kuomba. Kitabu cha Mwanzo 45, kitabu cha Mwanzo 45, Mwanzo 45:24, Mwanzo 45:24. Na baada ya hapo tutaingia kuomba. Kumbuka huu ni mwanzo. Wiki hii yote tutajifunza aina hiyo ya vita ya njiani. Anasema akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Hii ni familia ya Yakobo, na tunaona ya namna ambavyo Yusufu akiwa kule Misri alipowasaidia ndugu zake, alipowapa ruhusa ya kurudi kwenda kumchukua baba yao, anasema aliwaambia, akaagana na ndugu zake wakaenda zao, lakini akawaambia msigombane njiani. Kwa kumbe kuna vita ya njiani ya kugombana ninyi kwa ninyi na watu. Kuna vita ya njiani ambayo unaweza kugombana na watu wako wa karibu, na ndugu zako na marafiki zako na watu muhimu kwenye maisha yako. Shetani anaweza kuizuia kesho yako. Shetani anaweza kuiharibu hatima yako kwa kukugombanisha, kwa kuinua vita ya kugombana na watu muhimu kwenye maisha yako, ya kugombana na watu wa maana. Akainua vita kwa ajili ya kukugombanisha, au wewe mwenyewe ukagombana na watu muhimu kwenye maisha yako. Vita ya njiani, vita ya njiani. Akawaambia msigombane njiani, msigombane njiani. Kwa hiyo huu ni utangulizi, na kesho tutaanza kujifunza na kuona aina ya vita unayoweza kukutana nayo njiani. Na kesho tutaangalia aina ya kwanza ya vita ambayo ni vita ya habari za njiani, vita ya habari za njiani. Nashukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kutoka mwanzo wa kipindi hichi, na kuna namba za kutuma sadaka zinapita hapo namba za kutuma sadaka. Unaweza kutoa sadaka yako kwa Bwana kwa kama msingi wa hichi ambacho Mungu ametupa kujifunza wiki hii. Toa sadaka yako kama msingi wa hichi ambacho Mungu ametupa kujifunza wiki hii, na tutaipokea kwa moyo wa shukrani kabisa.
Kwa hiyo kwa dakika chache napenda tuombe, tumsihi Mungu kwa ajili ya hichi alichokiachilia, basi kiwe msaada kwenye maisha yetu. Neno lake linasema halirudi bure, linatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa wako watu waliokusudiwa kuvushwa wiki hii, ziko hali zilizokusudiwa kuondolewa kwenye maisha yako. Inawezekana tu una uchungu na imekuwa vita yako ya kuzuia hatua zako. Kwa kama ni uchungu, Mungu atashughulika nao na huo uchungu utaondoka na utapiga hatua. Inawezekana kuna mambo mbalimbali unayopitia. Inawezekana ulishagombana na watu muhimu kwenye maisha yako. Hata leo ukikaa unasema yule niligombana naye, lakini kwa kweli alikuwa ni mtu muhimu. Yule ilikuwa tu ni hali fulani ilitokea. Lakini kiukweli alikuwa ni mtu muhimu, alikuwa ni mtu muhimu. Kwa natamani tukaombe hapa. Kwanza tukamshukuru Mungu kwa ajili ya haya maarifa, lakini pia omba kwa Bwana, mwambie Bwana, natamani neno hili linivushe na mimi. Natamani neno hili lifanyike msaada na kwangu pia. Natamani neno hili liaguse na maisha yangu pia. Natamani neno hili liniinue na mimi. Natamani neno hili linivushe na mimi. Natamani neno hili linipiganie na kila vita yangu, nishinde na kufika kule Mungu ulikokusudia nifike. Kumbuka, unapoomba moja kwa moja maombi yako yanaenda kushughulika na yale mambo matatu niliyokuambia mwanzoni. Kwanza, maombi yako yanaenda kushughulika na mambo yaliyocheleweshwa, lakini pia yanaenda kushughulika na mambo yaliyo stuck, yako pale pale, hayapigi hatua wala hayaongezeki. Lakini jambo la tatu, maombi yako ya wiki hii yanaenda kushughulika na yale mambo ambayo yalikufa kwa sababu ya vita ya njiani. Kumbuka tunaye Mungu ambaye hata ikitokea mambo yakafa, anaweza kuyafufua tena. Anaweza kuyafufua tena. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, kamwambie Mungu jambo kwa ajili ya wiki hii. Mwambie Mungu namna ambavyo unatamani kuvuka. Mwambie Mungu namna ambavyo unaitamani hatua. Mwambie Mungu namna ambavyo unatamani kufika. Inawezekana umejitahidi na kujitahidi. Kuna mwimbaji anaimba, neno lako e Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba umeniona. Uwe wimbo wako wiki hii, uwe wimbo wako. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, neno lako hili uliloachilia kwangu limebeba uzima, na ndani ya neno hili ninaenda. Kama ninaenda, maana yake neno lako lina nguvu ya kunifikisha ninakotakiwa kufika. Kwa hiyo tunapoomba, hakikisha na wewe unaomba, usisubiri mimi niombe, na wewe omba, ni kwa ajili yako mwenyewe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, reboshe ketelia manta rabosaka rabosika rima karaboshe ketelia mando ropo sakaraboshendereposia manta rika raboshakataya manda raposaya. Yesu, asante kwa ajili ya neno hili la maarifa ulilotupa kwenye madhabahu ya Chakula TV alfajiri ya leo. Yesu, asante kwa ajili ya maarifa yako uliotupa ya kututoa kwenye maangamizo. Tunalibariki jina lako takatifu, e Bwana. Tunakutukuza na kukubariki peke yako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Umetupa maarifa ya kujua namna ambavyo iko vita njiani, iko vita njiani. Tumekuwa tunaomba kwa mzigo na kwa machozi pale tu tunapotaka mambo yatokee, na yakisha tokea, e Bwana, tunajisahau. Adui anainua vita tukiwa hatuna nguvu tena. Adui anainua vita tukiwa sio jasiri tena. Adui anainua vita tukiwa tumechoka. Karamanda raposheketelia mando ropo sakarabarabasheketelia manda. Yako mambo mengi Bwana kwenye maisha yetu yamefia njiani, yamefia njiani. Tulianza nayo kwa ujasiri na kwa nguvu, hayajafika popote, yamebaki historia, yamebaki historia kwa sababu ya maadui wa njiani.
Kwa sababu ya adui wa njiani. Yako mambo kwenye maisha yetu e Bwana, yapo yaliyocheleweshwa kwa sababu ya adui wa njiani. Tumejikuta ni wa kuanguka na kuinuka mara zisizo na idadi. Tunajitia moyo kwamba kuna kuinuka tena, lakini kila tulipojaribu kuinuka tukaanguka tena na kujikuta e Bwana tunacheleweshwa. Tunajua ya kwamba yako mambo yaliyofungwa kwenye muda, yako mambo tuliyotakiwa kuyafanya kwenye muda, maana umesema kila jambo na wakati wake. Adui ameinua vita ya njiani kuhakikisha ya kwamba yale tuliyotakiwa kuyafanya ndani ya muda hatujaweza kuyafanya, hatujaweza kuyatenda, hatujaweza kuyafanya, hatujayaweza. Rika ramanda raposhe keteliamanda. Maadamu umetupa neno hili la kimaarifa e Bwana, maadamu umetupa neno hili la kututoa kwenye maangamizo, imani yetu ni kwamba yale mambo yanayohusu maisha yetu hayatakwama tena. Wiki hii hayakwami tena, wiki hii yanaenda kuinuka tena. Yale yaliyokufa yanafufuliwa kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ninaomba kwa ajili ya mama mmoja kwenye hii madhabahu ambaye ndoa yake ilianza kwa amani. Kila siku analia machozi usiku na mchana, anakuuliza Mungu, anakuuliza Mungu, mbona tulianza kwa amani? Mbona nilikuwa napendwa? Mbona nilikuwa natunzwa? Mbona nilikuwa nasikilizwa? Raposheketelia mantarabosaya. Hajui nini kimetokea hapo mbele, ni vita ya njiani. Wakati wa amani alijisahau, na neno lako linasema tusemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu unapokuja kwa ghafla. Karaboshakataya. Ninajiuliza e Bwana, ninauliza kwa habari ya kijana mmoja kwenye hii madhabahu ambaye kiu na haja yake ni kusoma e Bwana, ni elimu, lakini mara zote anapotamani kusoma kuna ugonjwa unainuka, ni vita yake ya njiani. Nauliza e Bwana, raposhe keteli amanda, nauliza kuhusu e Bwana biashara ya huyo dada, biashara ya huyo kaka, biashara ya huyo mama, biashara ya hiyo kampuni. E Bwana, ninauliza kuhusu hiyo kampuni, ninauliza kuhusu hiyo biashara, ninauliza kuhusu maisha ya huyo mtu e Bwana. Karabo sheketeli baba sakarabo shanda. Ninauliza kuhusu nafasi ya kazi ya huyo dada. E Bwana, mara zote kila anapotaka kupandishwa cheo, adui anatokezea mbele yake na kuinua vita ya njiani. Anasikia tu kumchukia bosi wake, anasikia tu kumkasirikia bosi wake, anasikia tu kuzila na kuacha kazi, anasikia kukata tamaa na kuahirisha. E Bwana, karabasheketelia, ni vita ya njiani, ni vita ya njiani. Araposhekete. Ezra akasema, ijapokuwa tumeomba na tumeonyeshwa njia iliyonyooka na tuna uhakika wa safari, lakini vipi kuhusu maadui wa njiani, wale wanaopambana kuhakikisha ya kwamba hatufiki tunakoenda, hatufiki tunakotakiwa kufika, hatufiki tulikokusudiwa kufika. Vita, vita. Rikoroboshakataya. Wiki hii tunakuita wewe mfalme na jemedali wa vita, mfalme na jemedali wa vita katika mambo yanayohusu maisha yetu, katika mambo yanayohusu maisha yetu. Yesu raposa karaboshata, Yesu ramaskarabosika, Yesu liamatarabosaya, Yesu rabosa karaboshaka, riko roborianda ramasheketeliamanta, repo korobo sakarabasheterebobosika. Yako mambo yanayohitaji kushikwa mkono kama Petro aliposhikwa mkono. Yako mambo yanayohitaji kutiwa nguvu kama Yesu alipokuwa katika hali ya kuanguka kifudifudi na nguvu zimemwishia. Repo seketelia. Yako mambo yanayohitaji wewe Bwana mwenyewe kupasua bahari na kupita. Rikaramanda raposheketelia raposakarabashendereposaya rimakarabasheketelia manda.
Yesu, ingilia kati vita ya huyo mama. Yesu, ingilia kati vita ya huyo dada, vita yake ya kuolewa. Kila anayempata anakutana na vita ya njiani, udhaifu alio nao imekuwa ni vita yake, imekuwa ni vita yake, imekuwa ni vita yake, imekuwa ni vita yake. Kila anayemfuata anamwambia una kiburi sana, siwezi kukuoa, una dharau, siwezi kukuoa. Wewe unaweza kumgeuza. Riko robo sheketeri amanda rapa karaboshete. Ni wiki e Bwana, ni wiki e Bwana, ni wiki e Bwana, ni wiki ya kushinda kila vita ya njiani. Kuna mahali tunatamani kufika. Safari yetu imekuwa ni ndefu e Bwana, yenye misukosuko, yenye changamoto. Kuna mambo yaliyokufa, kuna mambo yaliyokufa tayari. Umesema mwenyewe tuwe wenye kukesha e Bwana, tukiyaimarisha na kuyaimarisha yale ambayo yamesalia, yale yanayotaka kufa. Rika ramanda rapo sakaraboshanda. Wiki hii e Bwana ikawe ni wiki ya ushuhuda. Wiki hii e Bwana ikawe ni wiki ya kufikishwa. Wiki hii e Bwana ikawe ni wiki ya kupiganiwa na kutetewa kwenye kila vita ya njiani tulio nayo, tusiyoijua na tunayoijua. Maadam tuna wewe mfalme wa vita, mfalme na jemedali wa vita, mfalme na jemedali wa vita, mfalme na jemedali wa vita. Karaboshekete rima karamanda raposa karaboshata. Inawezekana e Bwana, yako mambo tuliyoyatarajia wenyewe, yako mambo tuliyoyatarajia wenyewe, tukasema tutapigana na tutaweza, tutapigana na tutashinda. Bado mambo yako vile vile, kama ambavyo Ezra aliona aibu kumwomba mfalme vikosi, kwa sababu alimuaminisha mfalme ana Mungu ambaye anaweza kuwatetea, anaweza kuwapigania. E Bwana, wiki hii yale ambayo yalikuwa ni mategemeo na matarajio tulio nayo, inawezekana tulifikiri tunaweza kupigana wenyewe, lakini maadam tumejua uko wewe, na sisi tunakuomba na kukuita kwa unyenyekevu. Pigana na kila maadui wa njiani, tufikishe kule tunakotakiwa kufika. Kusudi tulilobeba ndani yetu e Bwana, biashara tulizoanza zimeenda zimekufa. E Bwana, mahusiano ambayo yanaanzishwa na yanakufa. E Bwana, inawezekana mengine yamecheleweshwa. E Bwana, inawezekana mengine yako pale pale. Karabo shaka. Wiki hii e Bwana, fanya jambo jipya kwenye maisha yetu. Wiki hii e Bwana, fanya jambo jipya kwenye maisha yetu. Hakuna ambaye huwa anakuwa mshindi na kubaki na aina ile ile ya maisha. Hakuna anayekuwa mshindi na kubaki na hali ile ile ya kwanza. Raposhe keteli amanda raposaya. Tunapokuwa washindi tunakuwa na hatua mpya. Tunapokuwa washindi anakuwa ni majira mapya. Tunapokuwa washindi unakuwa ni utukufu mpya. Mungu, fanya jambo kwa ajili yetu. Mungu, fanya jambo kwa ajili ya wale ambao wanatufuatilia usiku na mchana bila kuchoka, bila kukoma. Tunaweka wakfu siku zilizosalia mbele yetu e Bwana. Tunaomba mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nasi, na nguvu zako zituongoze, na rehema zako e Bwana zituatamie, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Utukufu wako ukawe mkubwa kwetu e Bwana. Wiki hii ikawe ni wiki ya kusikiwa na kusaidiwa na wewe. Wiki hii e Bwana ikawe ni wiki ya kutetewa na kupiganiwa na wewe. Wiki hii e Bwana ni wiki ya udhihirisho wa nguvu zako kiutendaji katika kutusaidia kwenye yale mambo yanayohusu maisha yetu e Bwana, ikiwemo kutupigania vita za njiani. Tumechoka kuwa watu wale wale, tumechoka kuwa na hatua zile zile, tumechoka kuulizwa yuko wapi Mungu wetu, jitokeze na utusaidie. Karabo shakataya mantarabo saka. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante Yesu kwa ajili ya wale wanaoendelea kutufuatilia e Bwana. Ni katika damu ya Yesu tunakubariki na kukutukuza. Tunaambatana Tanisha na hizo sadaka tutazotoa kwako e Bwana, tunaomba zikawe manukato kwako, ukazikumbuke na kuzitakabali, ukazikumbuke e Bwana na kutupa hatua, ukazikumbuke na kutupigania na kila vita. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho. Lakini pia usisahau kutoa sadaka kwenye namba hizo zinazopita hapo. Lakini pia usisahau kujisajili kwa ajili ya spiritual camp, kambi ya kiroho msimu wa 4 ambayo itakuwa Vikindu kuanzia tarehe 30 mpaka mwezi huu wa 8 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 9. Watumishi wa Mungu mbalimbali watakuwepo kutuhudumia, usipange kukosa. Kambi hii ya kiroho ni ya wewe na Mungu. Ni ya wewe na Mungu. Kama umeshuhudia au umekuja kwenye kambi zote tatu, wewe utakuwa ni shahidi kwamba tukiwa kule ni muda wa wewe na Mungu. Mpe Mungu muda wako na akutendee mambo makuu na akushangaze. Mungu awabariki sana. Tukutane kesho alfajiri. Muwe na siku njema ya baraka, mkafanikiwe katika kila mtakaloenda kulifanya siku ya leo. Baraka za kuingia na kutoka ziwe juu yenu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo, mwana kondoo ameshinda. Amen, amen, amen.